Halo, samahani, naendelea kusema samahani tena kwa sababu naona ni usumbufu, lakini nashindwa kuendelea kuvumilia. Najua ila nakuomba basi unisaidie. Sawa, mimi niko tayari kwa muda wowote ule utakaoniambia, yaani hata kwa kidogo tu. Jumatano. Ah, sawa. Ah, nitashukuru. Hapo.
Kongo, Kongo. Unajua mara nyingi mtu anapotaka kula chakula, haijalishi kwamba chakula hicho alishawahi kula au ndo mara ya kwanza, lakini punde utiapo tonge mdomoni utasikilizia ladha ya chakula. Kama ni kitamu, atafurahi kupata hamu ya kukila zaidi, lakini kama sio kitamu, atajutia kutia tonge lake mdomoni. Mimi ni mfano wa chakula kipya kilichopo mbele yako Kongo. Hakika hichi kiatu nilichokivaa nikikivua nikikupa wewe, huwezi kukivaa. Mimi nimechoka hii hali niliyokuwa nayo Kongo. Tafadhali kama unaweza nipeleke hata hospitali.
Kwanza ushanichosha na hiyo hali yako ujue. Alafu nimeshafanya uchunguzi. Kwa wewe hiyo hali yako kwa ulipofikia hauwezi ukapona.
Hmm?
Kwa hiyo ni vyema ukaendelea kukaa hapo kusubiri kufa tu.
Kufa sawa, mimi nitakufa, wakati ukifika nitakufa, kuliko kuendelea kudhalilika, kuendelea kuumia. Haya maumivu nayoyasikia asikwambie mtu. Laiti kama wewe ungekuwa umekaa hapa nilipokuwa mimi, sidhani kama ungeweza kufanya hichi nachokifanya mimi. Najisikia uchungu sana moyoni mwangu. Zumo alikuwa akila katika meza nzuri, alikuwa akila vizuri na wenzake. Leo hii anakula kwenye masufuria, hana tena uhuru aliokuwa nao mwanzo. Uhuru wake wote umeishia katika kamba aliyofungwa katika mguu wake. Hebu fikiria basi, laiti kama ungekuwa ni wewe unafanyiwa hayo yote, ungekuwa katika hali gani? Eh? Sema wewe. Wewe uliniambia utakuwa mshikaji wangu wa milele, lakini ahadi zako ziko wapi? Yote ulikuwa ukizungumza, kumbe hayana ukweli, si ndio? Nakuuliza wewe, si ndio?
Ulikuwa unanidanganya tu, hamna ukweli wowote ulikuwa unazungumza. Angalia sasa hali ulikuwa nayo, umeshindwa tu kunipeleka hata hospitali. Ila unaniambia unataka nife. Sawa. Wewe niue kama unaweza, niue tu. Najua hata huko nitakokwenda nitapokelewa vizuri tu. Bora kufa kuliko kuendelea kubaki na maumivu haya nilobaki nayo. Bora uendelee.
Sikiza nikwambie jambo moja muhimu.
Si unataka kumwona kakako? Yule ndo kakako.
Zumo.
Jefu,
Zumo.
njoo mdogo wangu. Njoo kwa kaka yako Jefu. Njoo Jefu. Nimefurahi sana kukuona. Unajua ni muda mrefu sana sijakuona Jefu. Niliomba sana kwa Mungu angalau aje ndugu yangu yoyote anione tu jinsi nilivyo. Nafurahi umekuja Jefu. Njoo kwa kaka yako. Njoo.
Mjomba. Nataka nini kakaangu?
Jefu, nakosea. Jefu, nakosea. Hutakiwi kulia. Wewe ni mwanaume, jikaze. Haina haja wewe ya kulia kama hivyo. Wewe ndio unatakiwa kuja na kunipa moyo mimi. Sasa wewe ukilia mimi nitafanya nini?
Wewe ndio kakaangu uliyebakia. Sina ndugu yoyote zaidi yako. Na nimekuja hapa kwa ajili ya upendo ambao uliobakia katika moyo wangu. Ni muda mrefu sijakuona Zumo, na nimesikia kuhusu huo ugonjwa wako. Ila unakumbuka kaka, nilikwambia nini? Kaka, unafuga mbwa bila kujua tahadhari. Kaka, unafuga mbwa bila kujua sheria zake.
Ulikuwa hujui sheria za ufugaji wa mbwa kaka.
Lakini Jeff, wewe unadhani mimi nilipenda? Wewe unadhani mimi nilijua kitatokea hichi kilichotokea? Hata mimi sikufikiri. Unadhani hata mimi napenda kuwa katika hali nilokuwa nayo? Hata mimi sipendi kuwa katika hali kama hii. Lakini imetokea. Ajali haina kinga, Jeff. Nitafanya nini? Unadhani hata mimi kuna wakati nachukia hii. Wakati nachukia hii hali, sipendi ilitokee, lakini unajua, yani nafika wakati mimi mwenyewe Jeff, unajua.
Suzumo! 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 Naomba nikamsaidie.
We, leo kimezidi, usiende please na kuelewa imekuwa mbaya hapana.
Naomba nikamsaidie. Naomba nikamsaidie kaka Suzumo! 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 Suzumo!
Hebu tulia basi, tulia kwanza, hebu subiri.
Suzumo! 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 Umesikia shemeji? Mimi hapa mimi nikimpeleka Zumo hospitali, Zumo atapona. Haki ya Mungu nakwambia, mimi naomba mnipe Zumo niondoke naye.
Imeshindikana, ugonjwa wake hawezi kupona.
Mimi nikiondoka naye Zumo, unajua mimi ndo kaka yangu anayebakia, au mimi sina kaka mwingine. One kaka yangu anabweka, one kaka yangu kama mbwa. Zumo hakuwa hivi Zumo kaka yangu, Zumo, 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 mimi hapa mdogo wako Zumo.
Jeff, basi.
Zumo kaka yangu, muone, muone anavyobweka, muone anakula mchanga, muone kaka yangu. Zumo, Zumo, Zumo,
Jeff,
Zumo, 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 kaka kaka mimi.
Jeff.
Hey, baba. Zumo, Zumo. Ah, ah. Kongo, naomba unisaidie kaka yangu. Kongo, naomba unipe kaka yangu niondoke naye.
Hapana, umeshachelewa sana. Huyu amebakisha siku chache sana za kuishi, na kwa hali hii ya mateso anayopata, huu ni bora afe, ni bora tumuue.
Mimi nampeleka kaka yangu hospitali. Baba, nipe kaka yangu, nipe kaka yangu. Mimi nitampeleka hospitali. Haki ya Mungu nakwambia kaka yangu atapona. Zumo anapona, Zumo anapona. Kichaa cha mbwa kinapona, kichaa cha mbwa kinapona Kongo. Kongo, Kongo nakuomba.
Huu ni bora tummalize. Nitamaliza mwenye na mkono wangu.
Hapana Kongo nakuomba. Ah! Zumo, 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 Zumo.